We keep telling this government to stop playing with young people.
So watu wa Homa Bay, hata baada nyinyi kukaribisha Ruto Homa Bay kama mfalme, hata baada nyinyi kulala stadium mpaka asubuhi mkipigwa na baridi, mkaribishe Ruto stadium, hata baada ya nyinyi kubeba maplacards ya kusifu Ruto ni kama mnasifu Yesu, bado mmoja wenu amechukuliwa kule Homa Bay, huyu jamaa anaitwa Ojwang na akamalizwa. Tunapata ripoti kutoka kwa polisi kwamba alijiua ndani ya sel. Hii miaka yote hakufikiria kujiua, lakini aliposhikwa akaona ajiue ndani ya sel. Alipiga kichwa kwa ukuta. How does that lie? How do you buy such kind of a lie? Na mimi nataka kuambia ndugu zangu Luos, nitukaneni as much as you want, kwa sababu bado mko vipofu wa Raila Odinga. Mkifanya mistake ya kupigia government kura 2027 na wabahatike kurudi, mtalia kushinda vile Wakikuyu wanalia sahi. Raila doesn't care. He is going to sell you to Ruto. Mpatie Ruto kura, Ruto arudi kwa kiti apewe chenye atapewa, yeye aenda kae na familia yake, kama ni Dubai, kama ni Seychelles, kama ni Turkey, kama ni wapi. Wewe mwenye unatufungulia mdomo yako hapa ati 10 bila break na 10 bila brain, utashinda hapa Kenya ukinyongwa na hii serikali mpaka 2030 something. Tumia hii akili yako.
Mimi hata sishangai sana na kifo ya the young man mwenye amekufa kwa police station. Kenye imenishangaza zaidi, I don't know what is happening with my brothers from the Luo Nyanza. Tumekuwa na nyinyi Azimio. We have been fighting for the social justice. We have been fighting for the rights of Kenyans. But saizi kijana ametolewa kwao akiwa mzima Homa Bay. Ameletwa all the way to Nairobi. Amepigiwa police station ndani, akapigwa hadi akauliwa. Then wanasema amejipigisha ukuta. And some of you, in fact majority of you, you are very okay with that. In fact, niliona wengine wakisema they are agreeing with police that huyo kijana maybe alijipigisha kwa ukuta. Wengine wanasema there is no way police wanaweza muua akiwa kwa police station, lazima ni alijipigisha kwa ukuta. Alikuwa amekataa kujiua akiwa kwao nyumbani. Kijana ako na kazi, he is somehow stable, the only son to that mzee amepigiwa police, ameuliwa, and you people have the guts even to support that just because you of blood based or something like that. Because you know even Baba will come and say, oh, alipwe. As if the life is transactional. As if maisha imekuwa transactional. Ni pesa ngapi huyo mzee anaweza lipwa yenye inaweza lipa kijana yake? I saw the man crying. He's an old man. Sijui kama hata anaweza kuwa na energy ya kulea mtoto tena afike penye huyu alikuwa amelea. My friend, did you see the tears of that man? And some of you are okay. Oh, tuko bread based. Hata nyinyi sijui endeni kwa street. Hata nyinyi Wakikuyu endeni kwa street. Tunajua ni sarakasi ya Wamunyoro. Mtu amekufa, amepigiwa police station and mnasema sijui ni sarakasi ya Wamunyoro. Kwani nyinyi, what has happened to you people because of this sijui blood based nonsense? What has happened to you people? Me, I'm wondering. Na niliwaambia mrukaruke, mtanikuta tu hapa hivi. This guy is worse than anything else, my friend. Kitambo polisi walikuwa wanachukua mtu wanampigia huko barabara wanamtupa, because even them walikuwa wanasikia vibaya ati ndio wameua. Saa hizi we are being adjusted to the lowest level of mediocrity, ati mtu atapelekwa kwa police station and you are not even sure ati amelala polling station mtamkuta akiwa uhai ama atapelekwa kotini, anapigwa huko anakufa just because he has some false publication. False publication zingechukua tu apelekwa kwa koti. What is happening in this country? What is happening in this country? We are being adjusted and people are silent. Yeah? I think we should have a day and go to the central police. At least Wakenya waambiwe what happened to this young man. It's so sad, so sad to lose such a kind of a man. Just because you alikuwa na false publication. Hajaiba kitu ya mtu, hajaua mtu, hajafanya nini. Just false publication. Yenye amepelekwa kwa koti kama ni defamation, aambiwe how it will go. Then some of you are very okay. Yes, sisi tuko broad based. Hata nyinyi endeni street, maisha ya mtu.
You have made it so transactional. Ati sisi tunajengewa barabara so a person can die. My friends from the Luo Nyanza, what is happening? Surely, what is happening?
The bar was so low that Kenyan voters elected ICC suspects twice. And for some reason, we thought that whatever they were accused of, they wouldn't do it to their own countries. Tafakari ya baba.
Majamaa, mi nakwambia Wakenya ni wajasti watu sana. Kukiwa na noma, wanakujaga wanashikana, wanasahau kabila, wanasahau anything, wanakama wanasimama na msee kama msee ako kwa noma. Wewe sasa jua hii ngori ya Albert Ojwang venye ilitokelezea, wajasti wameamua kusoma na buda ya Albert wejua. Namba ya simu ya mzae ilileak tu ikaingia hapa kwa mtandao. Sasa hivi tunabanja, wajasti wametuma ganji, wametumia mzae ganji mpaka imefika mahali yenyewe M-Pesa haiwezi ka accept pesa ingine wejua. Mimi nakwambia Wakenya wameamua come through jo. Mimi nakwambia ni bulanda wa Just, mimi nakwambia we jua, mimi nakwambia hata mali Albert ako mujaste manze wase wameshikilia buda yake we jua. Mimi nakwambia ni bulanda. Wakenya wakiamua tu kushikana wa Just au wanafanyanga vitu great. Mimi nakwambia ni bulanda. Hey, bulanda jo.
Ni uchungu sana leo tumekuja hapa kusanyika kuomboleza mtoto ambaye alitolewa akiwa anakula, amepelekwa Nairobi akauliwa. It is very painful and tumecondemn. Mimi nataka niseme hivi, hakuna haja niende pale na pale na pale, nataka nigonge direct to the point.
Ongea.
As we speak now, tungekuwa tusaona Eliud Lagat amesa resign.
Kabisa.
Amesa resign. As we speak now, tungekuwa tusaona Eliud Lagat and Douglas Kanja wamesa resign wote. Because hakuna vile Eliud Lagat ndo alikuwa complainant, anatoa amri nani anda, Albert aenda chukuliwe pale Homa Bay, akuja uliwe Nairobi, alafu wanatuachia mili pale. Wametupea hiyo gharama tena tumchukue hiyo mwili tupeleke Homa Bay tuzike. Hiyo ndio walikuwa wanataka. Mimi nataka niambie vijana hivi, chenye mulifanya jana ni kidogo. Tunataka sasa muende mchukue hiyo mwili mpeleke Eliud Lagat kule asibe nayo. That is the fact. Akule asibe nayo. Because hatuwezi kaa kwa Kenya yenye watu wetu wanauliwa, vijana wetu wanauliwa kila siku kila siku. Kwani tulipiga kura tuende tuuliwe? Tulipiga kura, tulipea William Samoei Ruto kura tuende tuuliwe? Hatukupea Ruto mandate ya kuua watoto wetu. Na nimeshangaa sana, sijaona wabunge wetu wa Wajaluo wakiongea, wamenyamaza.
Babu ukiongea Wajaluo wanatusi babu.
Sijaona watu wetu wakiongea. Wakati Ong'ondo Were alikufa hapa, tuliona wamejaa pale kwa City Mortuary, pale Lee Funeral Home, lakini ya huyu hatujawaona hata moja, including Raila Amolo Odinga, mtu ambaye tumesimama na yeye, including Raila Amolo Odinga, mtu ambaye tumesimama na yeye miaka nenda miaka rudi. Imagine tunauliwa Raila kuwa nje ya government, tena tunauliwa Raila kuwa ndani ya government. What is that? There is no need. There is no need of supporting this. That's why saizi unajua saizi tunaanza kuamini hata vitu za Rigathi Gachagua ni ukweli. Tunaanza kuamini. Tunaanza kuamini hata vitu zote za Rigathi Gachagua anasema zote ni ukweli. Maana Rigathi Gachagua ndiye alikuja akasema ya kwamba Ruto anatumia Eliud Lagat kuua vijana na ni ukweli tumeona. We are demanding the resignation of Eliud Lagat with immediate effect. La sivyo we will force him to kill all of us. That is what we want. Huwezi ua watoto wetu kinjia ya unyama. Tumeona ya kwamba huyo mzee akilia, bwana, you cannot replace mtoto na pesa. Hata apewe pesa gani huwezi replace maisha ya huyo mtoto. Huwezi replace. That's why I'm not, siogopi mtu yoyote. Nasema hivi. Eliud Lagat, usipo resign, Kenyans will come for you and you will kill all of them. Kenyans will come for you. Usipo resign, Wakenya watakuja kwako na watakulazimisha uwaue wote. Bwana, sisi tuko kwa democratic country na tunashangaa even Raila Amolo Odinga, even Raila Amolo Odinga mwenye tumeishi tukimsupport miaka nenda miaka rudi, Saa hizi tuko kwa shida, watoto wetu wanaliwa kwa njia ya kiholela, alafu wanatuimbia mambo ya broad base. Shame on you. Shame on you. Shame on you na hizo vitu zako za broad base hatutaki. Kaa nazo. Hata kama maendeleo ndio unatuletea, kaa na hizo maendeleo, kaa nazo, kaa nazo. Hatutaki. Hatutaki hizo maendeleo zenu, hatutaki. Mimi chenye najua, Raila kula na Ruto na muende home kabisa. Kula na Ruto na muende home. Mimi sasa nimekubali this government is one term. Sasa hizi nimekubali this government is one term. Na mjaluo yoyote ambaye anaimba 10 bila break, nataka nikwambie kumbafu wewe. Kumbafu wewe. Wewe kama uko hapa wewe ni Jaluo unatuimbia hapa 10 bila break, tutakuchapa na tutakupeleka kwa William Ruto. Hatutaki ujinga hizo. Thank you very much. Naomba wananchi muzidi kuombea wale wengine. Hii government imeoza na ikioza tunapeleka oh? Ikioza tunapeleka wapi? Thank you.
Do we have a dictator in town, and what does it? Why are Kenyans really embracing that?
Well, they are waiting for the next election. I can tell you, if Ruto gets more than 3 million votes, he will be lucky. Even the Kalenjins that he thinks is, they are going to vote for him blindly. The young people from that community are not going to vote for him. I'm telling you for free.
So the crowds from Narok during his tour of the region, that could have been part of paid up crowds.
You saw the crowd even in central Kenya, where each person was being paid 1,000 shillings, and some of them, they were being paid 5,000. And the border border guys, they were being paid to carry two people, and he himself is paid not only to carry, but to attend the rally.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. Hmm? I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
Luchivia, labda hujui ni nani utapigia kura in 2027.
Yes.
Lakini ile kitu muhimu zaidi ni kwamba ujue yule mwenye hautapigia kura.
Ndio. Yes.
Are we together?
Uh-huh.
You may not know who you will vote for in 2027, but it is important to know who you will not vote for in 2027.
Yes. Hey. Hey.
The best way for Kenyans to vote in 2027 is two ways. One, don't vote for anybody who did not deliver when it came to their manifesto. Number two, do not vote for anybody who had any previous corruption cases. For example, when it comes to Sakaja, the current Nairobi governor wants to run for a second term. Now, I will be damned if I vote for Sakaja considering just one part of the manifesto, which is roads. He said that he will fix roads and he will fix drainage and water will be distributed to different parts of Nairobi. He said this and he has not delivered. Nairobi to go 2025, we are almost at the half of the year and the roads are flooding insanely, even if it rains just a little bit. So what logic would someone be using if they vote for Sakaja for the second time? What logic will somebody be using if they vote for Passaris, who is definitely probably going to run again for Nairobi Women Rep, and she has not been proactive in talking about femicide cases and protecting women, which is her job in parliament? If we just focus on those two things, not voting for anybody who had any corruption case and not voting for anybody who has messed up their manifesto, I feel like Kenyans will be really, really far. Instead of focusing on voting for somebody because of their tribe, because they paid you 200 shillings, because you are voting for them just so that they can remove somebody else and you hope You hope that they are going to do something better. Please, I think it's time that we remove ourselves from the situation. And also to the Kenyan youth, we are the majority. When you look at people who are 35 and under, we are the majority when it comes to the population. By 2027, let's say all of us will be adult status and all of us can get a voter's ID and actually vote. I am really, really, really encouraging people to register to vote when that time comes. Let's not vote for people because of any other reason except those two. Let's be logical this time, please. Like, our lives depend on it.
Kwani wewe utakubali upige kura mtu aibe? Wewe kama Mkenya mwenye unateseka as we speak now, utakubali uende upige kura 2027 alafu mtu achukue aongeze rais? Kwa sababu anatuambia kwamba hakuna rais ashawahi kuwa one term president. Sasa wanasema hata kama rais hatapita, watachukua kidogo kidogo kutoka kwa zile zetu waongeze rais apite. Kwani wewe kama Mkenya who are going through a very difficult times as we speak now, are you going to allow people to steal your elections? Kwani tutakuwa wajinga aina gani? Tutakuwa wajinga aina gani turuhusu watu waibe kura zetu yenye tumepiga na venye sisi tunateseka saa hii, ati waibe waongeze yule mwingine apate aingie kama rais? Kwani sisi tutakuwa wajinga aina gani? Si wajinga walisha Kenya? Sasa itakuwa aje mtu atuibie kura zetu?
Wakiiba itaungua. That is the truth of the matter.
No way.
That wakiiba, just like his agents have said that you know watajaza. The truth of the matter is wametuibia ya kutosha, wameiba pesa zetu za kutosha, wametuua ya kutosha. If William Ruto survives to the election na ajaribu kuiba, itaungua. And that's the truth of the matter.
2027, at the tallying center at the ward level, we will have Gen Z representatives to count the votes and to announce the votes. Alafu tutaungana kama Gen Z, kama ni Nairobi County, kuna Gen Z wa kule Githurai, Gen Z wa Kangemi, atatuambia ni ngapi na tutajua ni votes ngapi za rais zimepigwa katika Nairobi County, na tutafanya hivyo katika Kakamega County, tutafanya hivyo katika Bungoma County.
Hamna haja na magavana, ma MCA, mnataka zile za rais peke yake.
Lazima rais ametuchosha bana, lazima akwende nyumbani.
One time, one time, one time, one time, one time, one time. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Tuongea. Sawa.
Hivi venye nanawa hivi ndo nanawa Ruto, nimenawa Ruto kabisa, nimenawa Ruto, nimenawa Ruto, Ruto Kasongo, nimekunawa, nimekunawa.
My people, unaingia Quiver alafu unaletewa one term kama chesa. Huh? Mulisema hamutaki kuchelewa in anything. Walai Kenyans, you never disappoint, and this is the reason as to why I just love my country Kenya. Munakuanga macho na munakuanga sete in anything. Anyway, aluta. The struggle continues. We have to drain the swamps.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio.
RutoMustGo. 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 RutoMustGo.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.